Hata kwenye bar, BBI, boda boda, BBI, wamama wa mboga.
Haya, Waturkana oye! Vijana oye! Vijana mpo? Mimi ndio Junet Mohamed. Mimi ndio nani? Sasa kwa sababu baba yuko, tutazungumza kidogo. Jambo langu ya kwanza nataka kusema ya kwamba tumekuja hapa kwa mambo ya BB. Hii BBI ni jambo ambaye itakomboa hii nchi. Hii ndio kitu ambaye itakuja kusaidia hii nchi kwenda mbele. Lakini kuna watu wengine ambaye Mungu ameleta hawa hapa duniani kupinga kila kitu. Waliteremka kutoka mbinguni, Mungu alitengeneza hawa, akaleta hawa hapa ili wapinge kila kitu. Kitu ya kusaidia wananchi, kitu ya kusaidia wamama, kitu ya kusaidia vijana, kitu ya kusaidia wazee. Hawa kazi yao ni kupi. Simulisikia vile kamanda amesema mwaka ya 2010 wakati tulikuwa tuna mababa alikuwa analeta katiba mpya, walivaa kofia nyekundu na wakasema hawataki, wako kwa no. Na hiyo katiba ndio imeleta devolution ambayo imesaidia Turkana kupata 15% ya rasilimali ya Kenya. Na sasa hivi baba anasema na Uhuru wanataka kuongeza hiyo ndani ya BBI itoke 15% iende mpaka 35%. Sasa wanapinga kwa sababu wanataka pesa ibaki huko Nairobi ili wakule. Si mnakumbuka vile walikula Arror na Kamwarer? Wanataka pesa ibaki wapi? Hawataki pesa ikuje hapa mashinani. Ndio maana wanakuja hapa wanasema hawataki BBI. Tunasema shetani afanye nini? Jambo la pili, mimi nimeshangaa kabisa kwa sababu jana nimeangalia TV nikiwa hapa Lodwar. Nimeona kama William Ruto na watu yake wako huko Kilifi. Nimeshangaa wanakuja kwa rali kama hii ya kuongelesha wananchi. Mtu anakuja na gari kubwa ya Toyota V8, anashuka, anapanda inaitwa nini, wheelbarrow, ili azungumze na wananchi. Sio ni conman. Hiyo si ni kulaghai wananchi. Unakuja na gari kubwa ambayo iko na air condition na unasikia na tena umekaa ndani na Aisha Jumwa. Mnanongezana hapo ndani, mnasikia raha. Mkifika kwa wananchi mnapanda juu ya wheelbarrow, ati sisi pia ni maskini kama wanafikiri wananchi ni wajinga. Nyinyi ni wajinga. Nyinyi ni wajinga. Wangapi wanasema tena shetani ashindwe? Abaki na Aisha Jumwa ndani ya gari. Asije akadanganya. Siku hizi tena nimeona anatembea hata na mtu mwingine ambaye mimi nilikuwa nafikiri ni mlemavu. Kumbe yeye ni mzungu ambaye sasa tunataka katiba ibadilishwe, wazungu yote wakuwe kama walemavu. Huyu mtu anaitwa ISAAC Mwaura. Mimi nilikuwa nafikiri yeye ni mlemavu ambaye inafaa asaidiwe. Kumbe yeye ni mtu ambaye ni mzungu ambaye ni nyeupe tu. Sijui alipaka hii kala ya kuimpeach, ndio inaitwa nini, bleaching. Akafanya bleaching ili apate nomination kwa hivi. Kwanza alipata kwa ODM, then baadaye akaenda kwa Jubilee, sasa ameenda kwa wheelbarrow kutafuta, sijui safari atapaka rangi gani tena kwa mwili ili apate. Kwa hiyo jambo la tatu, jambo la jana nimesikia tena. Unajua siku hizi kuna maajabu hapa Kenya. Nimesikia ha? Mimi wale ambaye nimejua wanafaa wasaidiwe ni wale ambaye wako na albinism, sio wazungu kama hii mnaitwa nani, ISAAC Mwaura. ISAAC Mwaura sasa amegeuka, amekuwa mzungu. Jambo la tatu, nimesikia juzi jana kama William Ruto anaongea huko Mombasa, ati anasema ati baba sijui Mudavadi sijui Kalonzo sijui nani, ati wanataka President Uhuru ndio afanye endorsement ya hawa kwa kuwa president. Mimi nataka ambia William Ruto namna hii kwa sababu yeye ni kama akili imempotelea kidogo. Unajua saa ile unataka kuwa kichaa unaanza polepole vile unaanza namna hiyo. Mimi nataka ambia yeye ya kwamba hakuna mtu aliendorse baba 2007, hakuna mtu aliendorse baba 2013, hakuna mtu baba aliendorse 2017, na baba alinyorosha hawa yeye na Uhuru wakiwa pamoja, na sasa Uhuru anaenda kuretire. Sasa William Ruto ndiye amebaki, hiyo ni mboga. Si hiyo ni mboga ya dakika 16.
Hiyo si ni sosa? Sasa mtu ambaye ni walisosa anasema ati mwingine anataka kuwa endorse. Shetani achi? Hiyo William Ruto baba, wachia sisi. Wewe usiongee juu ya William Ruto, sisi ndio tunatoshana na yeye, tutanyoroshana na yeye. Yangu ya mwisho ya kumalizia ni ya kwamba juzi nimesikia President Uhuru Kenyatta akiongea huko Vihiga. Amesema ya kwamba kipindi hii ambayo inakuja ya 2022 ni wakati ya Wakenya wengine, sio kabila mbili hapa peke yake inafaa itawale hapa ke. Sasa mimi nataka kuunga mkono hiyo maneno ya Rais Kenyatta, kwa sababu kama tunataka tulete njia ambayo Wakenya wataishi pamoja, lazima kila Mkenya apate nafasi ya kuongoza nchi ya Kenya. Lazima Mturkana akuwe nini? Waturkana hawajapata president, Wakamba hawajapata, Waluhya hawajapata, Mijikenda hajapata. Na Wajaluo ndio hiyo, unaona vile baba ananyanyaswa kila mwaka, anahangaishwa miaka nenda miaka rudi. Si lazima apewe nafasi? Wangapi wanasema wapewe nafasi? Sasa wale watu ambayo wametawala nchi kama William Ruto ambaye amekuwa deputy president mwaka sijui 10, na mzee Moi amekuwa miaka 24, tena Jomo Kenyatta, Kibaki, sasa President Uhuru, tafadhali patie sisi nafasi sasa. Sasa saa hii ni wakati ya jamii wengine kama Waturkana, Wakamba, Wamijikenda na Wajaluo ndio watafute nafasi ya kuongoza hii nchi. Sawa sawa. Sasa ya mwisho ni ya kwamba mimi nataka kuambia ya kwamba sisi kama watu wa ODM tuko hapa familia mbili, Jubilee na ODM, lakini mimi ni mtu ya OD. Nikisema ODM sema tuko tayari. ODM, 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 ODM. Kama ODM tumebaki na kazi mbili peke yake, kuanzia leo mpaka tarehe 20, mpaka mwaka 2022. Tumebaki kupitisha BB, na nataka 2022 serikali ya Kenya ikuwe ya OD, tukiungana na Jubilee, wale ambaye Jubilee wazuri kama kamanda, sio wakora na wezi ambaye wanatembea hapa kuiba shamba ya watu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi kuonana siku nyingine. Asante sana.